Katika na tumeshaizoea mashehe, lakini tuelewe kwamba miongoni mwa alfawaid, faida sana za Ramadhani hii ni Waislamu kuomba dua sana katika maisha yao ya duniani na akhera. Wale waja wema waliotangulia kabla ya miezi 6, tarehe za tueleza kwamba walikuwa wakiomba dua waifikie Ramadhani. Yani kabla miezi 6 Ramadhani kufika, wao walikuwa wakiomba dua ili wafike Ramadhani. Na ndani ya Ramadhani ibada kubwa tumeshaeleza ni Muislamu ahakikishe hafanyi dhambi la aina yoyote ile. Hiyo ndio ibada kubwa kuliko zote. Ina maana lazima uswali, usiposwali una dhambi. Lakini pia katika fawaid kubwa ambazo ni dhahabia ndani ya Ramadhani ni kuhakikisha Muislamu kuomba dua. Kama tulivyosema, Muislamu kwa siku ana dua mbili ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameahidi kwamba akiziomba atapewa asubuhi na usiku, kwa maana mchana na usiku. Lakini ni sunna kuomba dua baada ya as-salawatu maktubat, baada ya swala za faradhi ni sunna pia kuomba dua, kama ilivyokuja hadithi kule ya Abu Umama, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Mashehe, dua ni ibada moja ya ajabu sana na ni ibada moja yenye fadhila kubwa mno. Ya maajabu vipi na yenye fadhila vipi mashehe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, la yaruddu alqadara illa du'au wala yazidu fil umri illa albir fa inna ar-rajula la yuhramu rizqa bi dhanbi yusibuhu. Ni hadithi ambayo ameiandika al-Imam At-Tirmidhi katika sunani yake, lakini pia Hakim akaisahihisha Hakim, masimulizi ya Salman al-Farisi, lakini pia na Thaubana maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema la yarudu al-qadara illa du'au, hakuna kitu kinachorudisha kadara, kinachoondoa kadara isipokuwa dua. Kadara tulishawahi kueleza, binadamu anapoumbwa 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu na ya nne anapelekewa roho. Ikitiwa roho, malaika anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aandike vitu vinne. Vitu vinne hivi: riziki yake, ajali yake, mwema au muovu. Maandishi haya yanafutwa kwa dua. Katika maandishi yako ya kadara uliandikiwa upate ajali, kwa dua inaondoka ajali. La yarudu alqadara illa duau wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kitu ambacho kinazidisha umri wa mtu isipokuwa wema. Ingawa shurahu wasema wema huu unakusudiwa hata mtu kama amekufa, lakini akiwa ni mwema ataendelea kutajwa tu. Leo twashuhudia kina alimamu Shafi'i, kina Imamu Ahmadi, kina Imamu Maliki, Abu Hanifa, ni miaka 1000 imepita tokea wafariki, lakini leo kana kwamba tunao hapa. Hiyo pia wamechukulia maana yake. Lakini mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa inna ar-rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika binadamu au mtu ananyimwa riziki yake kwa mabaya anayoyafanya. Nukta zote tatu hizi zatuonyesha kwamba ile kadara inaondolewa kwa maombi. Lakini labda hili laweza kuambia hiyo hadithi dhaifu bwana, wapi Allah akasema? Tafahamu kisa mashuhuri kile cha Yunus alayhi salam, baada ya kutiwa baharini, yule chewa au samaki akammeza. Allah asemaje? Falaula annahu kana mina almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumin yub'athun. Asema lau kama huyu Yunus hakuwa ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, tasbihi ni aina ya dua, lau kama hakuwa na maombi ya kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, dua nyepesi tu. Kama si dua hii aliyoiomba Yunus, angeendelea kuishi katika lile tumbo la yule samaki chewa ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya Kiyama watu wanafufuliwa na yeye kule ndo azuka Yunus. Lakini zile tasbihi zake zilipelekea kufanyaje? Kuvunjwa, kuondoka ile kadara. Kwa hiyo kabla hatujaingia katika mada leo, ningependa au nimependa kuwakumbusha hili. Sasa hivi ni wakati wa dua, kila saa dua, kila saa dua, na wakati mzuri wa dua kila baada ya swala za faradhi, kama ilivyokuja hadithi ya Abu Umama alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ai dua wa afdal au asma, ni muda gani ambao dua inakubalika zaidi? Mtume akamjibu akamwambia, wakati wa usiku wa manane na wakati baada ya swala za faradhi. Lakini kwa mujibu wa hadithi yetu ile tuliyosoma juzi, kwa Ramadhani hii unapewa dua asubuhi na mchana ya kujibiwa. Mashekhe, leo mashekhe, katika darasa letu leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yanafunguza, kwa maana yanabatilisha saumu, lakini hayo mambo hayabatilishi saumu. Ni mengi zaidi ya 16 ambayo kwa haraka haraka yaonekana saumu inabatilisha, kama ilivyokuwa kuna mambo zaidi ya 11 Muislamu akiyafanya saumu yake inabatilika. Tutakuja kuelezea inshallah, ila leo tuongea kama mawili hivi au moja tu ambalo laonekana linabatilisha saumu, lakini kisheria halibatilishi saumu. Sisemi hivi watu wakazie katika mambo hayo, lengo hapa ni kupeana taaluma mashekhe. Kuna kitendo cha aljimaa fi hali nisyan, yani mtu kufanya ibada ya jimai akiwa amesahau. Kwa akili ya kubaliki, utasahau vipi kwanza? Wewe utasahau, je, mke wako anasahau pia? Sijui nafahamika vyema mashehe. Yani kwa akili ya kawaida haiwezekani, haikubaliki kwamba eti wewe mwanamume mchana wa Ramadhani usahau kama umefunga na mke naye pia asahau kama amefunga. Jamaa, hii kweli ipo hii? Umesahau shehe, mpaka hatua ya mwisho umesahau tu. Lakini alfukaha wasema inatokea hayo, watu wakasahau, mke akasahau na mume naye pia akasahau vile vile. Baadaye Hamadi, kumbe tumefunga sie. Bwana we jamaa, kweli hiyo? Lakini alfuqahau wameweka milango katika nukta hiyo, na wakasema kwamba datokea hilo katika ibada na katika maisha ya binadamu. Sasa likitokea hilo linakuwaje? Mashehe, ahlul fuqaha, bimaana alfuqaha wasema miongoni mwao ni dhehebu la Abu Hanifa, bimaana dhahaba alhanafiyatun wa shafi'iyatun fil madhhab wal Hasan al-Basri wal Mujahid, bimaana wa Mujahid wa Ishaq bin Rahawayh wa Abu Thawri wa Ibn Mundhir ila anna aljimaa fi hali nisyani la yufattiru. Dhehebu la Abu Hanifa, Abu Hanifa ana mahufadhu na alfuqaha zaidi ya 1000. Lakini pia dhehebu la Shafi'iyya, Ash-Shafi'i ana mahufadhu, ana alfuqaha na mufassiruna wasiopungua 2000. Lakini pia dhehebu la Al-Hasan Al-Basri, huyu ni muhaddith, huyu ni al-Hafidh, lakini pia ni mufassiri vile vile, lakini pia mujahidi vile vile, na Ishaq bin Rahawayh na Abu Thawri na Ibn Mundhiri. Wote hawa ni makufar na ni aima katika elimu ya dini. Hawa msimamo wao wasema kwamba hakika jimai inapofanyika baina ya waliofunga mke na mume katika hali ya kusahau, wakasema la yufattiru, mtu hafungui, kitendo hicho hakifunguzi saumu. Jamani, kwa kusahau. Wamehukumu hivi kwa vipi? Wamehukumu hivi kwamba qiyasan ala al-akli washurbi nasiya. Wamehukumu hivi katika hukumu ya nne, wamekisia kwamba anayekula anayekunywa kwa kusahau saumu yake haibatiliki. Mujahid anukuliwa na Al-Hafidh Abdurrazzaq fi musannafihi bi isnadi sahihi, anukuliwa na Ibn Abi Najih an Mujahid qal law watiya rajulun imra'atahu wa huwa sa'imun nasiyan fi ramadana lam yakun alayhi fi shay'un, mtu anapomwingilia mkewe ila hali amefunga katika hali ya kusahau ndani ya mwezi wa Ramadhani, si lolote si chochote, saumu yake inaswihi na hajafungua. Mashekhe, nafahamika vyema, kwa hali ya kusahau. Laweza likawa zito sana hili. Tumeshuhudia matukio yale, imamu anaswalisha akasoma alhamdu akasahau aya mbili akaruka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, akaenda ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Maamuma wote wakawa kimya, sio maskini hawakumsahau, sio maskini labda hawakumsikia imamu au ilikuwaje? Na tumeshuhudia pia msikiti kule kule Arabuni imesomwa ile sabhisma rabbikal a'la, imam akasahau takriban aya tatu mpaka kaenda mwisho kule inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Watu wakaenda wote. Kilichokuja kuthibitisha kwamba imamu alikosea ni kamera kama hizi. Kamera zaonyesha imamu amekosea na imamu maamuma kimya. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya twaona kwamba chochote kinachofanyika katika hali ya kusahau hakipo katika hukumu. Na hii ni hadithi mashuhuri ambayo imeandikwa na aima wasiopungua 7, lakini pia imesimuliwa na Abdullah bin Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tajawaza Allahu tabaraka wa taala an ummati al-khata'a wan-nisyana wama yastukrihu alayhi, kwamba huu umati wangu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesamehe kuandikia mema na mabaya, ya kwa maana kaondoa kalamu ya kuandika hukumu katika mambo makuu mangapi? Matatu. Jambo lolote Muislamu akilifanya kwa kusahau, basi alichukuliwi katika sheria. Ukifunga ukila umesahau, yafahamika somo yako iko sahihi, kile kitendo sheria hakichukuliki. Nafahamika vyema mashekhe. La pili, unafanya jambo kwa kutokujua, hujui wafanya wewe, yaani hujui wewe kama leo ukizini ni dhambi, hujui. Mashehe hawa hawakuja kukwambia ukafyeka shehe mwanamke, hujui kwamba ni dhambi, wewe huna makosa shekhe. Na ndio maana watu hawatoadhibiwa mpaka wapelekewe nini? Rasulan, mjumbe. Kwa hiyo sisi mashehe wa mjini huku tuna dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutokwenda kuwapa wale dawa watu ambao hawana taaluma ya dini. Lakini la mwisho katika hayo matatu ni kitendo cha mtu kulazimishwa, kutezwa nguvu. Ukifanya jambo lolote kwa kutezwa nguvu, elewa kwamba hilo jambo wewe huandikiwi dhambi. Nitoe kisa kimoja mashuhuri na hukumu ilivyokuwa. Majambazi waliingia ndani ya nyumba, Wakachukua mali wakawapiga wenye nyumba, wakamchukua tajiri mtoto wake na binti yake na mke wake na kijana. Wale majambazi kwa kuwadhalilisha wale wenye nyumba ile, alimchukua kijana, alimwambia muingilie mdogo wako, binti yako ya kike. Kijana yule akakataa, akapigwa na ishara pale pale akafa. Akachukuliwa saa mzazi mwanamume, mzee yule, baba we mzee we, haya mwingilie huyo mtoto wako wa kike. Mzee akamwingilia mtoto wa kike, mzee akamwingilia mtoto wake wa kike. Ameingilia kwa kutezwa nguvu, si kwa hiari yake. Hana dhambi la aina yoyote, na mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa halali, si mtoto wa haramu. Maana kile kitendo si kitendo cha haramu kisheria, lakini atamwita baba, babu, baba yake. Si nafahamika vyema? Naona naongea maneno mazito kana kwamba watu inakuwaje? Narudia tena, baba amemuingilia binti yake wa kumzaa mwenyewe, amelazimishwa ima muingilie apone au akatae auliwe. Yule kijana alikataa, aliuliwa, ni shahidi ila aljanna, fil janna, yule peponi moja kwa moja kijana yule. Baba yeye hakumuingilia, sheria inampa hiari, ukatae ufe au ukubali uwe katika nafasi hii ya dharura. Kwa hiyo baba alikataa, baba alikubali, akachukua utamu wa binti yake. Sheria ni nini? Sheria, baba hana dhambi, amelazimishwa. Mimi najibu yale maswala magumu magumu mazito, akili ikubali, ndivyo ilivyo. Tunasoma mashehe. Kwa hiyo jambo lolote linalofanyika kwa kusahau au kwa kutokujua au kwa kuteza nguvu, kalamu haiandiki, mmesamehewa umma huu. Kwa hiyo hawa wamesahau. Hapa hoja ni kweli, yawezekana kusahau mashine katika jimai kama ipo ya taban. Naam, muda wangu umeenda sana, mpaka hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.